Kile unachotamani ni lazima ujue kitu kinachoitwa ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa nini? Kwa lugha rahisi, naomba nikufafanulie kwa haraka haraka. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao hauonekani kwa macho ya nyama. Sema macho ya nyama.
Macho ya nyama.
Ina maana ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao unaonekana rohoni, lakini ni ulimwengu ambao nitakwambia kwamba ni photocopy au ni negative ya ulimwengu wa mwili. Umeelewa kwa ufupi? Natamani uelewe kabisa. Ni photocopy au ni negative. Zamani kulikuwa na picha zile ambazo ukipiga picha ti unapata nini? Unapata negative. Ile negative ikienda kuosha unapata nini? Ile picha halisi. Kwa hiyo nakwambia ulimwengu wa roho ni picha halisi ya ulimwengu wa mwili. Bila shaka umeelewa. Kwa nataka kuambia chochote ambacho unakiona katika ulimwengu wa mwili huwa kinaanzia wapi? Kinaanzia wapi? Rohoni. Nataka kukupa mfano rahisi, very simple. Mtu ambaye anahitaji kujenga nyumba huwa anaanza kutengeneza ramani ya nyumba yake wapi? Kichwani. Nitakwambia rohoni. Anaanza kuona ile nyumba yake, anaanza kuona watoto wake watakuwaje baadaye, anaanza kuandalia maandalizi. Kile kitu kinatokea wapi? Mwilini. Ukiona mtu amechora ile ramani, anaanza kutafuta material, anaanza kujenga kile kitu anakileta wapi? Mwilini. Ni mfano rahisi ambao utakuwa ujue. Kwa chochote ambacho unakifanya, chochote ambacho unakitamani, lazima kianzie wapi? Rohoni. Ndio lugha rahisi, ulimwengu wa nini? Wa roho. Nimejaribu kufafanua ili uelewe. Mwingine hapa anaweza kesi ni mapepo tu, majini tu, na kila kitu kinaanzia wapi? Rohoni. Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho ni picha halisi ya ulimwengu wa mwili, au ni kile ambacho unakiona ndani. Nikupe mfano, naomba ufunge macho. Funga macho tu. Funga macho. Haya. Hebu tazama pale nyumbani kwako. Tayari? Tazama pale kitandani kwako, umepaachaje? Umeachaje lile blanketi? Angalia. Angalia ukiwa hapa. Umemwachaje mtoto? Yesu asifiwe. Naamini umeona kule nyumbani. Yesu asifiwe. Naamini umepaona, umeona pale kitandani hujatandika kitanda au umetandika, unajua. Umeona watoto wako. Roho ndio ulimwengu wa roho. Pigia Yesu makofi kama umeelewa. Kwa hiyo ukisikia mtu akisema ulimwengu wa roho ni kitu ambacho anakiona ndani akiwa mahali hapa. Unaiona Dar es Salaam ukiwa hapa. Kwa hiyo ndio ulimwengu wa roho unafanya kazi namna hiyo. Naomba tusome maandiko. Sasa mtu akasema jamaa vipi huyu? Mstari wa 3. Naomba nisome jinsi ilivyoandikwa. Anasema hivi, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu. Kama una kalamu piga mstari ulimwengu. Uliumbwa kwa neno la nini? Kwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la nini? Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu ambavyo vilivyo dhahiri. Vitu vinavyoonekana. Anaposema vitu vinavyoonekana, anazungumza ulimwengu wa mwili. Yesu asifiwe sana. Amesema hivi, vitu vinavyoonekana havikuumbwa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa lugha nyepesi, anazungumzia ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili ni vitu ambavyo unaviona kwa macho yako haya. Unaiona nyumba yako, unaiona nchi yako, unaona watoto wako. Huo ndio ulimwengu wa mwili. Na ulimwengu wa mwili una viongozi tunafahamu. Lakini vivyo hivyo ulimwengu amesema hivi, vitu vilivyoonekana havikuumbwa kwa vitu viliumbwa kwa vitu dhahiri. Ina maana pasipo ulimwengu Chochote hakiwezi fanyika kwa sababu rohoni ndivyo vinavyofanyika. Nirudie, pasipo ulimwengu wa roho vitu dhahiri haviwezi fanyika. Ina maana vitu visivyo dhahiri ni vitu visivyoonekana kwa macho. Ina maana pasipo hivyo vitu visivyo dhahiri hatuwezi pata vitu dhahiri. Mmenielewa? Mmenielewa? Yesu asifiwe. Ina maana kabla sijaandaa hili somo liliandaliwa rohoni. Kabla ya jinsi ulivyo uliandaa hiyo nguo yako rohoni, ukaenda kwa fundi, fundi nataka nitengenezee hii nguo, ukampa ile. Wapi? Rohoni. Hata ulimwengu uliumba hivyo. Yesu asifiwe. Hebu tuende Mwanzo hapo haraka haraka. Mwanzo mlango wa kwanza. Huu mlango ni msomo toka Januari mpaka sasa hivi. Kuna vitu bado sijavielewa hapa. Mtanisaidia. Ninazungumza nini? Ulimwengu wa nini? Wa roho. Amesema hivi, hapo mwanzo Mungu alifanyaje? Aliumba mbingu na nchi. Anaposema hapo mwanzo, tujiulize, ina maana hapo mwanzo, the beginning, Mungu aliumba mbingu na nchi. Kabla ya mwanzo, hiyo nchi ilikuwa wapi? Na nielewa? Ni swali la kujiuliza. Kabla ya kuwepo huo mwanzo, hiyo nchi ambayo Mungu aliumba ilikuwa wapi? Okay, huyu Mungu kabla ya mwanzo alikuwa wapi? Ina maana kabla ya mwanzo kulikuwa na kuna kitu kiliku. Nanielewa? Nanielewa vizuri? Kabla ya kuwepo mwanzo kuna kitu kilikuwepo. Ina maana huo mwanzo ulikuwa wapi? Roho. Naelewa? Sitaki uchanganyikiwe. Kabla ya huo mwanzo Mungu alikuwepo. Alikuwa anaishi wapi? Rohoni. Yesu asifiwe. Amesema hivi, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena, ilikuwa utupu, ilikuwa na giza, lakini kabla Mungu alikuwepo. Nataka nikwambie, kabla ya misingi ya dunia kuumbwa, Mungu alikuwepo. Na Mungu alikuwa anaishi. Makerubi walikuwepo, maserafi walikuwepo, walikuwa wanafanya kazi rohoni. Mnanielewa? Mnanielewa? Nataka uelewe hicho kitu ili ukiwa unaomba ujue unaanzia wapi kuomba. Yesu asifiwe sana. Au chochote ambacho unakifanya ujue kinaanzia wapi. Ukifanya kitu ambacho hakikuanzia rohoni, matunda yake huwa hakiendelei. Mtaona. Ukifanya kitu ambacho hakikuanza rohoni, sasa kwambia hivi. Hiyo hiyo. Na hapa nisome mstari wa 26 kwa kurukaruka. Anasema hivi, Mungu akasema, mstari wa 26, na tumfanye mtu kwa mfano nini? Na kwa sura ya nani? Naomba kurudia. Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na nani? Wote aliwafanyaje? Naomba tuelewe, very simple. Anasema hivi, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Twende mlango wa pili. Mlango wa pili mstari wa 7. Naomba uelewe ile ya mlango wa kwanza nikifafanulia uje kuelewa. Anasema hivi mstari wa 7 mlango wa pili anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya nini? Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia. Hiyo ni pumzi, ni roho. Mungu akamfanyaje? Akampulizia. Okay. Kwenye mlango wa kwanza amesemaje? Kwa Naomba turudie, nataka uelewe usichanganyikiwe. Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. 27. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, wote aliwaumba. Bwana Mungu, unganisha na mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia nini? Ina maana tuangalie mlango wa kwanza, ina maana Mungu aliumba mtu mara mbili. Okay, tena mstari wa 18. 18 mlango wa pili akasema hivi, Bwana Mungu akasema, niruke 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi, naye akalala, kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliutoa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya nini? Muona hapo? Kwenye mlango wa kwanza alisemaje? Alifanya mwanamume na mlango wa pili amesemaje? Akamtoa mwanamke wapi? Kwenye ubavu. Ina maana mwanamke aliumbwa mara mbili. Sasa tuangalie tu maandiko mahali hapa. Usichanganyikiwe. Nataka uelewe. Nilikwambia Mungu anafanya kazi katika ulimwengu wa nini? Kwenye mlango wa kwanza amesema hivi, alimuumba mwanamume na mwanamke wote kwa pamoja, na wote akasema wote ni mfano wa nani? Ni mfano wa Mungu. Kwenye mlango wa pili akasema hivi, alifinyanga kwa udongo, kwa mavumbi, alifinyanga mtu. Ina maana katika mlango wa kwanza mwanamume na mwanamke wote waliumbwa kwa pamoja siku hii, na wote ni mfano wa nani? Rohoni. Kwa hiyo mwanamke ulioko mahali hapa, jipige kifua, sema mimi ni mfano wa nani? Wa Mungu. Sisi ni mfano wa Mungu rohoni na hata mwilini. Kwenye mlango wa pili amesema hivi, akawafinyanga kwa udongo, lakini akampa mwanaume usingizi. Utaona kazi ya mwanamke katika ulimwengu wa mwili, ametolewa kwenye ubavu wa nani? Wa mwanaume. Kwa lugha ya rahisi, mwanamke ni msaidizi wa mwanaume mwilini, ila katika ulimwengu wa roho wewe ni mfano wa Mungu reality. Wangapi mmenielewa? Na kukwambia rahisi. Umeelewa? Usichanganyikiwe. Kwa katika ulimwengu wa roho Mungu anafanya kazi hivyo. Alianza kwanza kumtengeneza binadamu rohoni, akamuumba mwanamke na mwanaume, wote ni mfano wa Mungu. Ila katika ulimwengu wa mwili ina maana katika ulimwengu wa mwili, narudia, wanaume hatujakamilika pasipo mwanamke. Kwa mwanamke una wajibu marahisi. Katika ulimwengu wa roho wewe ni mfano wa Mungu, ila katika ulimwengu wa mwili wewe ni msaidizi wa mwanaume. Lazima usimamie haya majukumu. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Amesema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, lakini kwenye mstari wa pili anasema hivi, nayo nchi ilikuwa ukiwa nayo utupu. Kuna watu katika ulimwengu wao wa roho kuna roho ya utupu. Kuna watu katika ulimwengu wao wa roho kuna roho ya ukiwa. Ukisikia utupu ni roho ambayo iko empty, uko nothing, huna chochote. Lakini ukisikia ukiwa ni hali ya upweke, huna chochote. Kwa kuna watu katika Umejaa giza. Amesema hivi, nchi ilikuwa imejaa ukiwa. Ukiwa ni hali ya upweke, ukiwa ni hali ya unyonge. Kwa rohoni mwako ukishakuwa na hali ya unyonge, ukishakuwa na hali ya upweke, nakwambia hata mwilini mwako utakuwa hivyo. Inazungumza ulimwengu wa roho. Ina maana ulimwengu wako wa roho ukishakuwa na giza, tegemea maisha yako ya mwilini yatakuwa hivyo hivyo. Nimekwambia kwamba chochote ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa roho ndicho ambacho kinakuja ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo jinsi tunavyokuona hivyo, maisha yao haeleweki, kwa sababu adui alianza kukamata ulimwengu wake wa roho kwanza. Na shetani anachokifanya, anautafuta ulimwengu wako wa roho ili aweze kukamata ulimwengu wako wa mwili, akijua huyu mtu ipate nguvu. Na kutamkia mlioko mahali hapa, yamkini familia yako imekamatwa katika ulimwengu wa roho, ndio maana maisha yako yamekuwa jinsi yalivyo. Mungu akaachilia nuru saa hii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu aachilie nuru saa hii kuanzia sasa. Kama kuna giza ambalo limekaa ndani yako, ninatamka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu ni nuru. Bwana Yesu ni nuru ndani yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigie Bwana Yesu makofi. Natamani kuendelea, Roho Mtakatifu ananiambia niishie hapa. Naomba usimame.